Nifanyia mwaka uliopita, kijana wangu huyu alikuwa anaenda kuchukua mwenzake kwenye, wakampigia simu mwanafunzi mwenzake alishatoka kazini yo shuleni. Wakati alipokuja natembeza gari, gari yake ilipata ajali, na hapo gari alikuwa ikabinuka ikamwangukia. Wengine watu wakakuja wakainua, tukapigiwa simu asema mtoto amepata shida. Sisi tukasema basi hivyo nani hii imemwangukia gari, imepata ajali na inamwangukia kule kule kwenye alikuwa, njoo gari iliingia ikamwangukia tena. Akasema, tukasema basi, ewe Mungu wa Israeli, kama uisivyo mapenzi yako yatimizwe, sisi tunakutegemea. Mtoto wetu tunaomba asipate hata kitu, hata jeraha moja. Tukaenda tunaomba huko mbele ya kwenda kumwangalia. Wakati tulipoenda tukakuta polisi tayari anamubeba kwenye hospitali. Sie kufika kule tunasubiria, tukamkuta kabisa wanamkunja vile wanawakujaka, tukasema basi sie kuona mbele ya kumuona tukamkuta iko saa iko mkoma kabisa. Sasa tukaomba Mungu, tukamwambia Mungu, mtoto wetu huyu tunapenda majibu yenye itakuja huko ikuwe majibu ya mzuri, jinue Mungu wetu. Ye mtoto kusikia maombi yetu akasikia na akafungua macho. Tukaona ishara ya kwanza. Kisha daktari alipokuja akasema mtoto wenu hakuumia hata kitu.